NEMC siku ya leo tuko hapa Busokelo, halmashauri ya wilaya Busokelo, lakini kimsingi ni ziara ambayo imeunganisha mikoa mitatu, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma. Lengo kwanza ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambayo aliyoyatoa kuhusiana na utunzaji wa vyanzo vya mito, na tumelifanya hili kwa sababu NEMC tumekuwa tukipata malalamiko mengi yanayohusiana na vyanzo vya mito kuingiliwa, na sehemu kubwa ya hivyo vyanzo vya mito zile hifadhi zake ambazo zilikuwa zimewekwa katika ngazi za vijiji au na mamlaka kama TFS na TANAPA yamekuwa yakivamiwa na shughuli za kibinadamu, na matokeo yake ni kwamba hali ya kimazingira katika maeneo haya imekuwa ikififia kadri miaka inavyokwenda. Wananchi wamepanda mpaka milimani, wanafanya shughuli ambazo ni za kilimo, na tunashukuru kwamba serikali tayari imekwishaona na imeanza kuchukua hatua. Hatujaishia hapo, lakini tumeendelea mpaka kwenye wilaya za Rungwe pamoja na Kyela kwa minajili kwamba kuna huu mlima ambao ni wa kihistoria, ni wa siku nyingi, ni wa kiasili, mlima wa Livingstone. Mlima wa Livingstone ni mlima ambao umegusa mikoa yote mitatu, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe pamoja na Ruvuma. Sasa NEMC kwa kuangalia kifungu cha 47 mpaka 51 kinampa mamlaka waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais kutangaza maeneo yoyote yale ambayo hayajahifadhiwa kwa sheria zingine kama za misitu au TANAPA, kwamba anaweza katangaza yakawa ni maeneo lindwa au maeneo nyeti. Yale maeneo lindwa sehemu kubwa ni maeneo ambayo tunaona kabisa kwamba ikolojia yake inapokuja kuingiliwa na shughuli za kibinadamu, ustawi wa hifadhi ya vyanzo vya maji unakuwa mashakani. Kwa hiyo tupo tukiwa katika hii ziara kuhakikisha kwanza tunabaini ni maeneo yapi ambayo TFS, TANAPA au wanayasimamia lakini kuna changamoto, ili kama NEMC tuweze kukaa pamoja kujua namna ya kutatua hizo changamoto. Na nia na makusudi ni kwamba baada ya kubaini sisi Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC tuweze kusimamia mawasiliano baina ya vyombo husika vyote kuhakikisha kwamba vinatekeleza wajibu wake wa kuhifadhi mazingira, na pale ambapo kunakuwa na changamoto basi tunakuwa na mawasiliano.